Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov ameanza ziara ya siku 3 nchini Korea Kaskazini siku ya leo ya Jumamosi, akionyesha kuongezeka kwa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili wakati wa mzozo wa Ukraine. Moscow na Pyongyang zilitia saini ya makubaliano ya ulinzi mnamo Juni mwaka 2024. Baada ya hapo, Korea Kaskazini ilituma wanajeshi kusaidia kuzima uvamizi mkubwa wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Wakati wa mkutano wa waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choe Son-hui huko Wonsan, Lavrov alisifu udugu wa kina kati ya mataifa hayo mawili ambayo yamekuwa yanawindwa na watu wa Magharibi. Hata hivyo, safari hii inaelezwa na wachambuzi wa mambo wakisema kwamba huu ni mpango wa Urusi baada ya tishio kutoka Marekani, ambapo rais wa Marekani ameidhinisha utumaji wa silaha kuelekea nchini Ukraine kwa ajili ya taifa hilo kujilinda zaidi, baada ya kile alichokisema Donald Trump kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hakuweza kuelewa ni nini ambacho alikuwa kikimaanisha katika kusitisha mapigano baina ya Ukraine pamoja na Urusi. Hata hivyo, tathmini ilithibitisha kuwa kweli katika mkoa wa Kursk ambapo askari mashujaa wa jeshi la watu wa Korea pamoja na askari wa Urusi waliendeleza ukombozi wa eneo hilo kutoka kwa wanazi wa Ukraine kwa gharama ya damu na hata maisha yao wenyewe, alisema Lavrov. Lakini pia moja kati ya jambo ambalo huenda likafanywa na Ukraine ni kufanya uvamizi tena katika eneo hilo la mkoa wa Kursk, ambapo wakati huu inadaiwa kwamba wanajeshi 30,000 kutoka nchini Korea ya Kaskazini watasafiri hadi nchini Urusi kwa ajili ya kusaidia katika mapambano. Mnamo Agosti mwaka 2024, vikosi vya Ukraine vilivuka mpaka wa Urusi unaotambuliwa kimataifa na kuteka jiji la Sudzha pamoja na vijiji kadhaa vya mpaka. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky alielezea kukera wakati kama jaribio la kupata nguvu kwa mazungumzo ya amani yajayo. Wanajeshi wa mwisho wa Ukraine walifukuzwa katika eneo hilo mnamo Aprili mwaka 2025. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, Sergei Shoigu, katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi, alisafiri kwenda nchini Korea ya Kaskazini na kukutana na viongozi wa taifa hilo, ikiwa ni pamoja na kiongozi wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un. Sergei Shoigu, katibu mkuu wa baraza hilo la usalama la Urusi, amesema kwamba Korea Kaskazini itatuma wanajeshi 1,000 wa kibali cha migodi na wahandisi wa mapigano 5,000 kujenga upya miundombinu katika mkoa wa Kursk, lakini pia huenda kukawa na wanajeshi wengine zaidi ya 30,000 ambao watatumwa kwa ajili ya mapambano zaidi, wakishirikiana na wenzao kutoka nchini Urusi katika mapambano dhidi ya Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.